Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mama, heshima yako.
Marahaba, mjambo.
Sijambo. Eh bana, kwa wasio kufahamu labda wamekutizama mara ya kwanza hapa sasa hivi, wanakufahamu kama mama nani?
Kwa mara ya kwanza nilikuwa naitwa kwa jina, sikuitwa kama mama nani. Naitwa Evodia Nchimbi.
Sawa sawa. Ambapo kwa sasa wanakufahamu kama nani?
Mama Benadeta.
Mama Benadeta. Sawa sawa. Diamond amepata moyo sana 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 kwa kile ambacho ulikifanya, pia kuweza kumpa moyo kwa kitu kikubwa ambacho umeweza kukifanya kupitia msaada ambao alikupatia pia. Wewe kama wewe imekupa moyo gani pia?
Na mimi nimefarijika, nimefurahi. Kwa sababu alinipa chombo, niliomba kwa nifanye kazi na kweli nikapambana nikafanya kazi na nikataka nionyeshe kitu kutokana na kile ile bajaji aliyonipa aone nimefanya kitu, na nilikuwa natamani ipo siku moja ajue nilifanya kitu kupitia ile bajaji.
Sawa sawa. Unasema ile bajaji sio hii ambayo tunaitazama hapa sasa hivi?
Sio yenyewe ilikuwa ni nyekundu Simba.
Ilikuwa nyekundu Simba. So hii ilitokana na ile ya kwanza au?
Ilitokana na ile ya Diamond.
I say. Sawa sawa. Wengi huwa wanapata misaada kama hii lakini inakuwa hairudishwi, yani kusema kwamba kufanya kitu ambacho ni positive kama ulichokifanya wewe na kuja kutokea matokeo kama haya. Kwa kweli uliweza vipi yani kumudu maisha uliokuwa nayo lakini pia kufanya maendeleo kupitia kiasi kile ambacho ilitokea kiendeshe maisha mengine lakini kimefanya zaidi na zaidi. Wewe uliweza vipi?
Niliweza kwa sababu kama mwanamke, si unajua wanawake tuna tamaa tamaa nyingi.
Yeah.
Niliamua kuachana na vitu vyote, nikaa ninaendelea kujimeki na jimeki kidogo kidogo mpaka hapa nilipokuwa nimefika.
Sawa sawa. Familia unayo mama na unaendesha?
Familia ninayo.
Okay, ambayo ni watoto wangapi labda?
Na familia mtoto mmoja na mdogo wangu nakaa naye.
Okay, na wote unaishi nao pale nyumbani.
Ndio.
Sawa sawa. Sasa tunaenda kwenye swala zima la rangi sasa. Inakuwaje labda umelipokeaje nao swala hili pia la kufanyiwa finishing na kila kitu? Maana unakuwa watu wa mwanzo kabisa kupokea ama kupokea matunda ya kampeni hii ambayo imetoka kwa Diamond Platnumz.
Nimefurahi sana kwa kweli. Yaani kwa sababu sikutegemea. Mimi mwenyewe nilikuwa nawaza nyumba yangu lini nitamalizia finishing. Kwa sababu nilivyosikia hivyo nimepata faraja kubwa sana, nimefurahi.
Sawa sawa. Tugusie swala lingine hapo pia la kuwa na ulemavu wa miguu, lakini umekuwa ni mtu ambaye ulithubutu na kusema unaweza hii kitu. Ningependa labda kufahamu ilikuwaje mama, ulianza vipi kwanza kujifunza swala la kuendesha bajaji, then kila kitu kikawa hivi, msaada ukakukuta na ukafanya kitu ambacho tunakishuhudia hapa leo?
Kwa na ulemavu sio kushindwa, kwa ulemavu sio kusema ndio unashindwa, hapana. Mimi nilipopata hii fursa, nilivyoambiwa na wenzangu, ingia barabarani uendeshe bajaji. Mwanzo niona kama shida sana, lakini inapo aitokea mfadhili kama mfadhili hivyo hivyo, akasema ana bajaji zake mbili, anahitaji wanawake ndio tuendeshe wanawake kama wanawake. Ile bajaji utairudisha, yani unairudishia hela kidogo kidogo mpaka urudishie hela zake hizo nunulia bajaji. Lakini anataka kuona ukiwa umeingia barabarani. Nikasema kwa sababu kila nikijaribu kufanya hiki naona mambo maisha hayaendi hayaendi hayaendi, basi inawezekana Mungu ameniandikia kuwepo huko. Ndipo nilipoamua kujifanya kwenda kusoma. Nilipomaliza nikakabidhiwa hiyo bajaji, nikaendelea mpaka nikaja nikamaliza hiyo bajaji, hesabu kupeleka kwa huyo bosi na maisha yakaendelea.
I see.
Tofauti na Diamond, ni msanii gani wa Tanzania hapa ambaye alishawahi kusaidia?
Haijaitokea.
Mm.
Haijaitokea. Diamond ndio mtu wa kwanza kabisa kunisaidia.
Mm.
Yaani ndipo amenisaidia msaada ambao ndio umegusa. Yaani imegusa kazi yangu, ameona ninayoifanya, akavutiwa. Na Diamond ndio mtu pekee ndio amenitoa katika maisha haya.
Mm. Hakuna msanii yoyote ambaye wewe ulishaifikiria kumfuata akupe msaada na akakuchomolea?
Hapana.
Mm.
Mimi yani katika maisha yangu nilikuwa nafikiria ipo siku nilikuwa natamani Diamond tu aje anisaidie. Yaani nilikuwa natamani ipo siku.
Kwa hiyo mbali na kupata msaada, lakini wewe ni shabiki kabisa wa Diamond Platnumz.
Mimi shabiki ndio.
Yeah.
Na endapo ingetokea Harmonize au Alikiba anahitaji kukusaidia wewe, na wewe tukumbuke ni shabiki wa Diamond Platnumz, ungekubali huo msaada?
Sasa akitokea atatokea wapi bwana?
Mm.
Diamond ni Diamond tu, hao wengine wanafuatia.
Sasa ningependa utoe wito wako kwa watu ambao wana ulemavu lakini wapo nyumbani wanahisi kwamba hawawezi kufanya kitu chochote pia. Neno lako kwao ni nini?
Kwa walemavu wenzangu nawaambia ambao wamekata tamaa, haipaswi kukata tamaa. Kama mtu anaona ana kitu chake ambacho anafanya na fani yake, ajitokeze. Unajua unapokuwa fani yako kaionyesha kwa mtu, mtu unaambia mguu kutoka Mungu ameuona. Kwa hiyo yule mtoto kama ana fani yake yote akitoka akaifanya, Mtu mwingine akimwona, watu wa kutuinua wako wengi, watamuinua na mwingine na mwingine. Lakini sasa ukijificha na kusema mimi ni mlemavu basi nikae tu nibweteke, hakuna atakayeweza kuona. Hata mimi leo ningekuwa nimekaa tu nyumbani sitoki, sidhani hata kama Diamond angejua kama huyu mama anaendesha bajaji.
Yes. Yes.
Lakini kujituma kwangu ndio kumeonyesha watu na watu wanazidi kuvutiwa.
Sawa sawa. Tumeona lile wazo ambalo limeletwa pale na mwanadada kuhusiana na mashindano ya vipaji kwa watu wenye ulemavu. Alipolifikisha kwanza ulilipokeaje?
Yaani na mimi nilifurahi vile. Nilifurahi hata Diamond hakujua kama kuna wazo kama hilo, naye mwenyewe alivyolisikia naye alifarijika. Ndio maana amelipokea kwa mikono miwili.
Sawa sawa. Mpango wote labda nao kushiriki ili kuweza kuendelea kuwa inspire watu wenye ulemavu wajue kupitia fani hii ya bajaji wanaweza pia wakatoka kimaisha.
Sawa. Ikitokea hiyo nani wakishaika vizuri, na mimi nitakuwa mmoja wapo wa kushiriki, hata kuwashirikisha na wanawake wenzangu wengine zaidi waje kufanya nini? Kujifunza bajaji na nini, itaendelea hivyo ili walemavu waendelee kupata ajira, kujiajiri.
Sawa sawa. Haya, mwingine mwenye swali?
Mama, umesema wewe ni shabiki wa Diamond kimusic nafikiri, sawa?
Ndio.
Hapa nchini Tanzania ukipita mitaani kote, kila mtu anasema sasa hivi katika top 3 ya wasanii bora hapa nchini Tanzania wako Alikiba, Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Vipi kwako? Huku mtaani mashabiki wanapanga namba zao. Kuna wengine mshabiki wako huyo, msanii wako wamempa namba 3. Kuna wengine wamempa namba 1. Lakini wengi sana wamempa namba 2. Vipi wewe unafikiri Diamond Platnumz kwa sasa hivi amepitwa kabisa na mwanafunzi wake? Kwa sababu wanasema kwenye life mwalimu anaweza akapitwa na mwanafunzi wake. Wewe unafikiri Harmonize kwa sasa amempita mwalimu wake? Kwa sababu wengi wanampa Harmonize number 1.
Hata wale wanampa tu, lakini hawezi kumfikia bwana.
Kwa vipi mama?
Hawezi kumfikia kivyovyote vile.
Kweli?
Kivyovyote.
Mama, mara nyingi sana watu wanasema kitu ambacho kinakusaidia ndo lazima ukishikilie mikono miwili.
Wala
Naweza kusema hivi, unamtetea Diamond Platnumz kwa sababu labda amegusa maisha yako. Hata akifanya kitu kibaya sasa hivi atakuwa yeye ni number one, number one. Lakini tukumbuke Harmonize sasa hivi ukipita kote nchini Tanzania, Harmonize Konde ndo number 1. Kitu gani ambacho kinakufanya uamini kwamba Diamond sasa hivi hawezi kupitwa na Harmonize?
hawezi kupita kwa sababu hata ile kwa mara ya kwanza siku napewa bajaji, maneno yalivuma hivyo hivyo hata mtaani nakokaa. Yule atoi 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 atoi, ndo mimi nikataka kuonyesha watu kuwa jamani mimi nimepewa kweli na Diamond. Ile bajaji nikapiga picha nimekaa na Diamond kabisa. Na watu wakinisimamisha wananioji, hii ndo bajaji, naambia ndo hii bajaji. Hivi vitu havipangwi.
Sawa sawa.
Kwa sababu kama mimi leo hivi yani sikujua chochote hapa. Nimeambiwa tufika Madale saa 6 saa ngapi? Yaani na mpaka najiuliza naenda kufanya nini, sijui ninachokuja kufanya hapa.
Sawa sawa.
Vitu vyake vinakuwa vya surprise tu, lakini sio vya kupangwa.
Neno moja la mwisho kwa watazamaji wote wanaokutazama sasa hivi.
Neno moja la mwisho.
Kwako.
Kwangu. Neno moja la mwisho mimi nasema tu mimi nimefurahishwa sana na mwanangu Diamond kwa kunithamini tena kwa mara ya pili, kwa kuona juhudi zangu nilivyokuwa nimepambana, kwa sababu ameona nimepambana, napambana kiukweli. Kwa hiyo na mimi usi yangu kwa wengine, tuzidi kupambana, tufanye kazi kwa bidii, tupambane ili na wengine na walio pembeni wakikuona waweze kukupa nani.
Lakini mwanao Diamond hajaoa mama, hebu ongea neno moja kwake.
Mwanangu Diamond ah, sasa huo ni utaratibu wake, huwezi kumnani, siwezi kumpangia.
Ete.
Yeye mwenyewe atakapo ona wakati umefika ataoa.
Sawa sawa.
Asante sana mama, mimi kitu ambacho nataka nikuombe mamangu, unipe tu lift.